Naam, habari za wakati kama huu na wasalimu nyote katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana Yesu. Mimi naitwa Mwalimu OD. Kama ambavyo nimekuwa nikiahidi kwamba tutakuwa tukishirikishana mambo mazuri kwa kadri ambavyo Mungu anatujalia kufanya hivyo kila wakati. Na leo kama unavyoweza kuona hapo, tutakuwa na ujumbe wenye kichwa kinachosema train yourself to let things go, to let it go. Ningekuwa nazungumza kwa lugha ya Kiingereza, lakini ni tunataka kushirikishana katika habari ya kujifundisha ama kujifunza namna ya kuachilia au umuhimu au kuachilia vitu viende, hasa baada ya kile au vile ambavyo tunaviita maumivu, tunaviita kutendwa vibaya, kufanyiwa vibaya, na hasa watu ambao hatukutazamia wafanye hivyo, jamaa, marafiki, ndugu wa karibu kabisa ambao tunakuwa tuliwaamini, lakini wanakuja kufanya vitu ambavyo we did not even expect them to do such things. Hatukutazamia, lakini wakajikuta wanafanya. Sasa katika mtiririko wa ujumbe huu ambao ninao leo, ambao ni kwa neema tu ya Mungu nimeupata na kusema okay, nisiishie kujifunza mwenyewe, lakini tuwape na wengine, tushirikishane na wengine pia. Nataka nianze kabla sijazama kwenye ishu nzima au swala zima la kuachilia vitu viende au kuachilia yale ambayo ameshikilia na kutesa na kuumiza moyo wako. Nianze kwa kuzungumzia kitu kinachoitwa mahusiano. Katika kizazi cha leo, katika dunia ya leo tulionayo, ukizungumzia mahusiano, haraka sana akili za watu zinachaji na kujikita katika eneo moja tu la mahusiano ya kimapenzi. Ukizungumzia tu mahusiano, mfano mtu anapokuuliza uko naye kwenye mahusiano, basi haraka sana mahusiano atakayojadiliwa au mahusiano atakayotajwa pale ni hiyo mahusiano ya kimapenzi au romantic relationship au you see, kuna ndoa labda na vitu kama hivyo. Lakini kimsingi kabisa mahusiano yako ya namna nyingi. Kuna mahusiano ya kifamilia, mahusiano ya ndoa, ndoa yani mke na mume, alafu kuna mahusiano ya kifamilia kwa maana ya ndugu, yani baba, mama, mtoto, na mtu na mdogo wake, mtu na, you see. Alafu kuna mahusiano ya kimapenzi kama tulivyozungumza, ambayo duniani yanashika kasi sana. Watu wanaweza kuwa sio wanandoa si nini, lakini ni wala mahusiano ya kimapenzi yanayohusisha pia ngono au tendo la ndoa. Lakini pia kuna mahusiano ya kibiashara, na yenyewe ni mahusiano. Ninapokuwa tunaita business partnership au ninakuwa na business partner, mtu ambaye ninafanya naye shughuli za kibiashara, mtu ambaye ninafanya naye biashara. Ukiuliza mahusiano yangu na yeye ni yapi, tunasema mahusiano yangu na huyu ndugu ni ya kibiashara. Kuna mahusiano ya kihuduma, kwa wale Wakristo wanafahamu tukisema mahusiano ya kihuduma, namna ambavyo mimi kama mwalimu au huyu kama mchungaji, huyu kama mwinjilisti, huyu kama nani, wamekutana na kutengeneza mahusiano ya kihuduma. You see, ministry partners, you know, vitu kama hivyo. Lakini pia kuna mahusiano ya kisiasa. Mahusiano ya kisiasa, uhusiano wa watu hawa unakuwa ni wa kisiasa, na yenyewe ni mahusiano, licha ya dunia sasa kujikita kwenye eneo moja tu la mahusiano ambao kama nilivyosema ni mahusiano ya kimapenzi, lakini kuna mahusiano ya urafiki tu, watu wanakuwa marafiki, wanaishi hivyo. Hayo ni mahusiano pia. Sasa katika mahusiano haya yote, ya kisiasa, ya kifamilia, ya kindoa, ya kimapenzi, ya kihuduma, vyote mahusiano haya yote, kunaweza kutokea au kuibuka au upo uwezekano wa kutokea nyakati ambazo katika mahusiano haya yote hawa watu walio kwenye mahusiano haya wakafika mahali au hatua ya kutendana, kuumizana, kufanyiana vitu ambavyo baadaye miongoni mwao Wapo watakaoumizwa, wapo watakaoteswa, watakaolia, lakini watakaoathirika kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ya matendo au jambo fulani ambalo limekuwa limefanywa ambao kwa kweli halikutazamiwa lifanyike au lifanywe na huyu ambaye ametufanyia. Kwa hiyo kuna kuumizana, kuna kufika point au wakati wa kuumizana. Mimi nikiri mapema, mimi nimewahi kuumiza watu, wala nisiwe mnafiki kwenye hili jambo. Naumiza watu kwa makusudi, kwa sababu nasema makusudi kwa sababu unaweza kuacha, unaweza kufanya usiumize mtu, unaweza ukaepuka, ukaavoid kufanya hivyo, lakini unakuwa katika hali fulani unasema ngoja nifanye hivi. Lakini pia nimewahi kuumiza watu kwa bahati mbaya, yaani niliumiza watu na mimi wala sikuwa najua kama nimeumiza mtu, nimeumiza mtu, labda aje aseme au kuja kutokea jambo tu fulani ambalo sema kumbe nilimuumiza huyu mtu jamani, vitu kama hivyo. Kwa hivyo kuna kuumizana kwa maana ya kudanganyana. Sema kudanganyana, nazungumzia kwa mfano kwenye mambo ya ndoa kucheat, kwenye mahusiano ya uchumba na nini kucheat, kudanganyana, lakini pia kutendana mambo yasiyofaa, mambo ambayo mwisho wa siku yataacha vidonda ndani ya mtu mwingine. Mimi kwa namna moja ama nyingine nimewahi kuumiza watu, nimewahi kuumiza mtu, na wala si jambo la kuchekelea, si jambo la sifa nzuri, ni jambo baya. Lakini sasa tufanyeje? Tumefika pointi hiyo na tunatakiwa tukiri kwamba tumewahi kuumiza watu. Sasa kufikia hatua au wakati fulani, yani kuna wakati ambapo tunafika kwenye haya mahusiano haya ambapo mwisho wa siku tunaumizana. Hufika wakati ambapo tukishaumizana namna hiyo, sasa kuna hatua ambayo iko hapa ambapo kuumizana au kudanganyana au kutendeana hayo mambo ya kuumiza na kuacha alama mbaya, vidonda, makumbukumbu mabaya sio tatizo. Kuna wakati kuumizana kama kuumizana sio tatizo, kwa sababu tayari kunakuwa kumetokea tatizo. Kunakuwa kama umeniumiza, umeshaniumiza tayari. Kama nimekuumiza, nimeshakuumiza tayari. Kwa hiyo katika kutendana huko vibaya, kuna wakati huwa unafika, kuna hatua huwa unafika, yale maumivu au kitendo alichonifanyia au nilichomfanyia huyo mtu kinakuwa sio issue, sio tatizo tena. Tatizo linakuwa ni haya mambo yafuatayo, nataka nikujulishe hapa. Tatizo linakuwa ni haya mambo yafuatayo. Narudia tena kama unafuatilia vizuri. Kwenye mahusiano yoyote kuna kuumizana, kuna kusalitiana, kuna kutendana vibaya, kuna kujeruhiana, kuna vitu vya jinsi hiyo. Lakini katika kuumizana na katika kutendana huko, katika kujeruhiana huko, katika kufanyiana vibaya hivyo, maumivu yanakuwepo. Lakini hufika wakati ambapo yale maumivu yanakuwa sio tatizo tena. Issue inakuwa sio yale maumivu. Tatizo huwa ni vile ambavyo sasa yale matendo jinsi tunavyopokea, the way we react, tunavyopokea hayo matendo tuliyofanyiwa tayari. Ni kweli yanaumiza, ni kweli yanatesa, ni kweli yanajeruhi, ni kweli yanaacha alama mbaya, kumbukumbu mbaya. Wakati mwingine hata kutokuamini tena watu wale tuliowaamini, hata kutokuniamini tena, kutokuheshimu tena, tena kutokuniheshimu tena. Lakini shida inakuwa hufika wakati ambapo shida sio hiyo, sio hayo maumivu, wala sio hicho kitendo ambacho huyo mtu anakuwa ametufanyia au amekufanyia au nimemfanyia. Shida huwa ni ipi basi? Shida huwa ni mambo haya matatu, ukiweka kando hayo maumivu na hivyo vitendo ambavyo mtu huyo anakuwa amefanya. Kwanza, shida inakuwa ni vile ambavyo tumepokea hivyo vitendo vyao. Kuna wakati kinachotuumiza sio matendo ambayo watu wanatufanyia mabaya, kinachotuumiza ni namna tulivyopokea sisi. Kwa lugha nyingine, tunaweza kuamua yasituumize, japo wao wameyaleta kwa kusudi au kwa sababu ya kutuumiza. Kwa hiyo changamoto ya kwanza inakuja kuwa sio maumivu, isipokuwa ni namna tulivyopokea hayo tuliotendewa au kufanyiwa. Changamoto ya pili inakuwa sasa baada ya kutendewa, baada ya kufanyiwa hayo waliotufanyia, changamoto au tatizo inakuwa sio wale waliotutendea, inakuwa sio yale maumivu waliotusababishia.
Changamoto inayobaki pale, tatizo linalobaki kwetu inakuwa ni namna sasa ambapo tunaishi nao baada ya wao kutufanyia vitendo hivyo, baada ya wao kututendea vitendo hivyo. Nitoe mfano. Kwa mfano, unafanya mtu alikuahidi anakupenda, anakupenda kweli, anakupenda kuliko sijui kitu gani na mambo kama haya, alafu ghafla anakuja kukusaliti, anakuja kukuumiza, anakuja kukufanyia vile ambavyo sivyo alivyokuwa amezungumza. Shida huwa sio yale maumivu aliyokusababishia, na ufika wakati ambapo shida inakuwa sio yeye, shida inakuwa ni wewe unavyoanza au utakavyokuwa unaishi naye baada ya yeye kukufanyia hicho kitendo. Natamani mtu mmoja hapa nielewe kwa umuhimu sana haya ninayozungumza. Tatizo la tatu ambapo ukiondoa maumivu yale, shida zile na mambo kama hayo, tatizo la tatu na kuwepo hapa wala sio yale maumivu, wala sio yule mtu alikusababishia maumivu. Shida ya tatu inakuja kuwa jinsi na sisi sasa tunavyoanza kuwatendea baada ya wao kututendea vile walivyotutendea. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu jinsi unavyopokea matendo yao na yale maumivu, jinsi unavyowatendea baada ya wao kutusababishia yale maumivu, na jinsi ambavyo utakuwa unaishi nao baada ya kukusababishia yale maumivu, kwa asilimia karibu 100 au 99, hicho ndicho kitakachokuwa tatizo na ndicho kitakachokuletea madhara katika maisha yako. Yaani kitakachokuletea madhara wewe sio maumivu yao. Kitakachokuletea madhara wewe wala sio yale waliokutendea. Kitakachokuletea madhara wewe ni namna ambavyo umepokea vitendo vyao, namna unavyoishi nao baada ya kutendewa, na jinsi utakavyowatendea baada ya kutendewa na wewe. Si kama tunaelewana hapo ndugu zangu wazuri? Kwa hivyo kama ninavyoeleza kwamba nataka uelewe hapa kama msingi huu kwamba kuna wakati kitakachokuletea madhara katika maisha yako sio wale watu waliotuumiza. Au kwa mfano niseme mimi labda nimewaumiza watu fulani, kitakachoniletea madhara, kitakachowaletea madhara wao sio mimi niliyowaumiza. Kitakachowaletea madhara wao sio yale maumivu niliyowasababishia. Kitakachowaletea madhara ni namna watakavyopokea yale vile vitendo nilivyowafanyia, namna watakavyokuwa wanaishi na mimi baada ya mimi kuwatendea vile, na jinsi watakavyokuwa wanaishi na mimi au kunitendea baada ya wao kunitendea vile. Ngoja nikupe uthibitisho ambao pengine unaweza ukakusaidia, unaweza ukakusaidia kama jinsi ambavyo mimi nimemwelewa Mungu akinifundisha jambo hili, na pengine na wewe pia linaweza kukusaidia. Naomba kabla sijakupa uthibitisho wa kimaandiko wa hiki ambacho nimekuzungumzia, nasikia ndani yangu kurudia tena ili sehemu. Nimesema hivi, tunafanyiwa vitu vingi sana na watu, hata sisi huwa tunawafanyia watu mambo mengi sana ya kuwaumiza. Na wewe kwenye mahusiano huku unafanyia watu mambo mengi, umewahi kuwafanyia watu mambo ya kuwaumiza, mimi nimewahi kuwafanyia watu mambo ya kuwaumiza. Sasa nimesema kunafika wakati ambapo tatizo inakuwa sio yale maumivu waliokuletea, na tatizo inakuwa sio hao watu. Tatizo huwa ni namna ambavyo wewe unaishi nao baada ya kukuumiza, namna ulivyopokea vitendo vilivyokuumiza, na namna na wewe utakavyowatendea baada ya kukuumiza. Mambo hayo matatu ndio yatakayokutesa, ndio yatakayokuumiza na kukunyonga na kukuteketeza na kukuangamiza na kukuua baada ya hao watu kukufanyia hivyo vitendo ambavyo nimevieleza. Ngoja nichukue hapa Biblia ili tuende vizuri hapa, nikusomee uthibitisho wa hiki ambacho nilikuwa ninakisema hapa. Poze na koo kidogo. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Naomba nikusomee. Labda tuanzie mstari wa 14 mpaka wa 15. Biblia inasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Alafu anaendelea anasema mstari ule wa 15 anasema Mkiangalia sana, Kiingereza asema looking diligently, mkichunga sana, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Kwa nini asipungukie? Kipindi hicho cha kuumizwa, kipindi hicho cha kutendwa vibaya, kufanya vibaya, mtu asipungukie neema ya Mungu. Kwa nini? Shina la uchungu lisije likachipuka, maanake likaota likajitokeza na kuwasumbua. Nani anasumbuliwa? Nani anasumbuliwa? Anasema lisije likachipuka ile shina, na tafuta amani, kwa sababu bila amani iwe umeumizwa au umemuumiza huyu mtu. Bila amani, shina la uchungu kwanza utaipungukia neema ya Mungu, na shina la uchungu litachipuka alafu na kuwasumbua. Nani litamsumbua? Huyu ambaye hataki amani, huyu ambaye hataki kuachilia pengine, huyu ambaye ameumizwa litasumbua. Alafu anasemaje? Anasema na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Angalia kinachokuja kutokea hapa. Wanaokuja kutiwa unajisi sio wale waliokuumiza, ni watu wengine, watu wengi, akiwemo pengine na yule aliyekuumiza, aliyekufanyia vibaya. Umeelewa? Lakini watu wengi wasije wakatiwa unajisi. Kwa sababu gani? Reaction yako, namna unavyopokea yale matendo, namna unavyoishi na wale watu, itakusumbua kiasi kwamba haitaishia kukusumbua wewe tu, haitaishia kukutesa wewe tu, itatesa na wengine ambao hawahusiki na huo ugomvi, hawahusiki na maumivu na mambo kama hayo. Sasa Biblia inasema hapa, shina la uchungu lisije likachipuka. Shina la uchungu lisije likachipuka. Hebu tuzungumze kidogo kwa habari ya uchungu. Natamani nizungumze habari ya uchungu ni kitu gani, lakini kabla sijaeleza uchungu maana yake nini, niwe na mambo mawili. Kwanza nieleze sababu zinazochipusha, zinazofanya shina la uchungu au uchungu uchipuke ndani ya mtu, lakini pia nitaeleza maana yake. Uchungu unasababishwa na nini? Uchungu ni matokeo ya mtu kutendewa. Sikiliza vizuri, ni matokeo ya mtu kutendewa au kuhisi kuwa ametendewa isivyofaa au vibaya au ameonewa au amekandamizwa. Sio kama unaelewa. Uchungu maana yake nini? Uchungu ni matokeo ya mtu ndani yake. Kabla ya kuweza maana, yani nataka kuweza uchungu unasababishwa na kitu gani? Kitu gani kinatokeza uchungu uwe alive? Uchungu ni matokeo ya mtu kutendewa vibaya au isivyofaa au kuonewa au kukandamizwa. Lakini pia uchungu ni matokeo ya hisia, kuhisi kwamba umetendewa vibaya au tumetendewa vibaya, tumeumizwa, tumenyanyasika, tumekandamizwa au tumeonewa. Kwa nini nazungumzia hisia? Ngoja nikupe mfano hapa kidogo. Imewahi kukutokea wakati mmoja unapita njiani namna hii, alafu kwa mbali unaona watu wamekaa labda vibarazani au popote pale, alafu wanaongea kawaida tu, alafu wakati wanaongea wewe ukapita pale mbele yao, ulipopita ukasikia huku nyuma wanacheka. Tuzungumzie kwa mfano Kiswahili, wakina mama wanavyocheka utasikia halo haraka sana. Wakati unapita walikuwa pengine kuwasikia wakizungumza chochote, alafu ghafla umepita, afu unasikia wanacheka na kugonga na kufanyeje. Hisia za haraka, utafikiri umesemwa au wamekucheka wewe wakati mwingine, na hapo usipoenda kuuliza labda na wakati mwingine Ibilisi ni muongo, ni mdanganyifu. Hata ukiuliza wakikwambia kwamba no, tulikuwa na vitu vyetu tunazungumza hapa, na kwa kweli walikuwa wakucheki wewe, wakisema tulikuwa na vitu vyetu tunazungumza hapa, Ibilisi atakushawishi uamini kwamba ni uongo. Kwa utakosa amani na wale watu, unaweza ukawachukia, unaweza ukajisikia vibaya, ukaumia kwa sababu tu ya hisia tu kwamba walikuwa wananicheka mimi. Ndio maana nasema uchungu ni matokeo ya mtu kutendewa isivyofaa au kuhisi ametendewa isivyofaa. Uchungu ni matokeo ya mtu kuonewa au kuhisi kwamba ameonewa. Uchungu ni matokeo ya mtu kutendewa vitu ambavyo sio vizuri, kutendewa hiana au hisia tu zinazompelekea afanye hivyo. Ukija kwenye Biblia kwa mfano, kitabu cha Mwanzo ile sura ya na hapa nataka nikupe tu mifano ya Biblia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 27 ule mstari wa 34. Mwanzo 27 mstari wa 34. Biblia inasema Esau aliposikia maneno ya babaye, Akalia kilio kikubwa cha uchungu sana, akamwambia babaye, nibariki na mimi nami baba yangu. Hii watu wasomaji wa Biblia wanafahamu story jinsi ambavyo Isaka mtoto wa Ibrahim, Isaka alikuwa na watoto wawili, Esau pamoja na Yakobo. Na Yakobo Esau ndo alitakiwa abarikiwe na Mungu, lakini Yakobo akawahi kwa ujanja na kushirikiana na mama yake. Sasa matazamio ya Esau ilikuwa ni kubarikiwa na baba yake. That is what he expected. Kwamba kwa sababu yeye yuko pale ni mkubwa na nini atabarikiwa, atainuliwa, baba yake atambariki, atamtamkia. Alitegemea hivyo kimsingi. Lakini wakati ametoka kwenye mawindo amletee baba yake nyama ili ambariki, furaha yake imejaa, moyo wake umejaa furaha hata kabla hajabarikiwa bado, kwa sababu alikuwa anatazamia abarikiwe. Si unanielewa? Alikuwa anatazamia abarikiwe. Kwa alipofika, aliposikia kwamba kuna mtu amewahi baraka yake, uchungu kaumbika. Maana yake ni alipolia kwa uchungu, hakulia kwa furaha. Uchungu. Umeelewa? Kwa hiyo hapo kuna kitu kimetokea. Ndio uchungu hautokani tu hivi hivi. Kuna kitu kinatokea kwa kuhisi au kwa kweli kabisa umefanyiwa kitu kibaya. Umefanyiwa kitu kibaya. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya uchungu, matokeo ya uchungu. Ukija kwenye Biblia yako pia kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya kwanza ule mstari wa 14, uchungu ni matokeo, umeelewa? Kutoka kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inasema hapa, wakafanya maisha yao kuwa uchungu. Yaani kuna wakati mtu anaishi afu maisha yake yanageuzwa kuwa uchungu. Hawa ni wana wa Israeli walipokuwa wanatumikishwa vibaya kwa ukatili, kwa unyama kule Misri, maisha yao yaligeuka kuwa uchungu. Unaelewa? Kulikuwa hakuna amani kati yao na Wamisri kwa sababu walikuwa wanawatendea mambo yasiyofaa. Ukienda kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10, kitendo cha Hana kukosa mtoto muda mrefu kilimfanya aliye kwa uchungu mbele ya Eli pale hekaluni. Lakini unaona pia hata Ayubu ile sura ya, ngoja nitafute hapa. Ayubu, ukienda kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya 10 ule mstari wa kwanza, Ayubu 10:1, Biblia inasema nafsi yangu inachoka, unaelewa? Nafsi yangu inachoka na maisha yangu, sitajizuia na kuugua kwangu, nitanena kwa uchungu wa roho yangu. Haya ni maumivu wakati Ayubu anapitia shida alizokuwa anazipitia, naye ndani yake baada ya hivyo vitu vyote kutokea ukaumbika uchungu. Ukaumbika uchungu. Sasa nini maana ya uchungu? Sasa kimsingi kabisa uchungu maana yake ni nini? Uchungu maana yake ni nini? Kimsingi kabisa uchungu kama ningezungumza bila kwenda kithiolojia, bila kwenda kwa lugha ngumu tuzunguke namna hii, uchungu ni kisasi ambacho bado hakijalipwa. Uchungu ni kisasi ambacho bado hakijalipwa. Hii kitu ni hatari, ndio maana uchungu ni kitu kibaya. Ndio maana Yesu anasisitiza watu kutokuwa na uchungu, anasisitiza jua lisichwe kabla uchungu haujaondoka ndani ya mtu, kwa sababu uchungu ni kitu cha hatari, ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo katika mahusiano yetu kibinadamu, mahusiano ya kibiashara, kihuduma, ndoa, familia, tunapotendewa vitu ambavyo sivyo, kuna wakati mwingine tusipochukua hatua mapema ya kuzuia, uchungu unaumbika ndani. Uchungu ni nini? Ni matokeo ya watu kutendwa vibaya, kuumizwa au kuhisi kwamba wanatendwa vibaya, kuumizwa. Lakini pia uchungu kama nilivyokueleza ni kisasi ambacho bado hakijalipwa. Fuatana mimi sehemu inayofuata kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi. Sasa tutaanza kuchambua habari ya uchungu chini ya ujumbe wetu wenye kichwa kinachosema jifunze kuachilia, train yourself to let it go. Asante sana.